Mbele ya kamera tunamuona ndugu yetu ambaye hii leo tutapiga naye story, utaweza kumfahamu yeye anaitwa nani, anatokea wapi, nini na ni kwa nini sisi tumemfuata. Blaza, mambo vipi?
Safi tu.
Kwema.
Eh, safi.
Wewe unakuita nani?
Mimi kwa jina naitwa Isa Zakaria.
Isa Zakaria, kwa mtu ambaye anakutizama, labda Isa Zakaria unashughulika na nini? Unatokea wapi na watoto wangapi na vitu kama hivyo, na mke umeoa?
Na watoto wanne. Alafu kazi zangu ni hizi kazi za mikono. Mimi ni fundi viatu, fundi basikeli. Hizo ndo kazi zangu.
Unasema una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Okay, kwa mtu ambaye anatizama sasa hivi, labda ni kwa nini sisi kama Syli Classic tumeamua kukufuata wewe, kitu chochote ambacho tumekiona kwako. By the way, mtazamaji wa Syli Classic, sisi tumemfuata ndugu Isa kwa sababu ukimwangalia utaona kabisa viungo vyake havijakamilika tuseme hivyo, lakini sasa tukamfuata baada ya kilio chake cha muda mrefu kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti kwa ajili ya kuhitaji msaada. Watu hawataki kujitokeza, sasa ikabidi tumfuate tuzungumze naye. Kwa hiyo eti mheshimiwa, kwa mfano ni msaada gani ambao unaweza ukaupata ili uweze kukizi maisha?
Sana sana kilio changu ni bajaji tu ndio inanisumbua katika akili zangu yani. Ningepata bajaji najua inaweza kanisaidia katika maisha yangu ya kila siku wa kutafuta yani. Mimi nataka ya kutafutia na riziki ndogo ndogo tu, yani kama kuitumia kama sekido hivi yani. Na
Labda pengine tukirudi nyuma kidogo, hizi kazi zako kwa siku unaweza ukapata kama shilingi ngapi?
hiyo inatokea kama Jumamosi naweza nikakusanya hata 7,000, 6,000, ila kwa siku zingine za kawaida naweza nikatoka bure au 2,000 hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo tuseme maximum kwa siku nzima, kwa wiki nzima unaweza ni maximum kwa siku ni shilingi 3,000, si ndio?
3,000 kawaida yani ndio maximum.
Na hii inaweza kukidhi mahitaji, labda kulipa kodi, kuwapeleka watoto shule, kumnunulia mwanamke anachohitaji, na wewe kuweza kununua nguo na vitu kama hivyo, inakidhi mahitaji.
Hamna, haitoshi tu, ni hivyo hivyo tu, ndo maana siku zote ni mtu ni kukaa tu unalialia tu, maana naona haiwezekani yani, hela ni ndogo sana yani katika matumizi tulionayo kwa sasa, vitu vimepanda, kila kitu kiko juu sana yani.
Naam, umezungumzia bajaji, umesema kwamba ukipewa bajaji utaweza kuitumia vizuri na kuweza kukidhi mahitaji yako, na tunaona watu kama nyie bajaji hizi zinakuwa ni zinawafaa nyie kwa sababu inakuwa haina usumbufu wa aina yoyote. Labda pengine una msingi wowote wa kuanzia wewe kama wewe, na mtu akitaka kukusaidia ajue anamsaidia mtu ambaye ana msingi au ana msingi kabisa, yani hana kianzio.
Kwa sasa siwezi nikadanganya, sina hata shilingi 100, ila mimi naitaka tu, ila sina jinsi yoyote mimi kwangu yani. Sina hela. Ningepata labda wadhamini watu wa kunisaidia wakanisapoti kwa moja mbili, hata 100, 500, Watanzania wote yani kwa ujumla ambao wangeguswa na hili wakanifikiria tu wakaangalia hali halisi ilivyo na maisha tulionayo kwa sasa, wangenisaidia kwa moja mbili, angalau nikapata hiyo bajaji. Najua ningefanya kazi tu kwa akili zangu nilizo nazo na nguvu navyojituma, hata ninapokuja hapa mvua inanyesha au jua linawaka, lakini tu mimi nimo kazini napambana kuangalia kama naweza na mimi.
Labda pengine umejenga au unapanga ama unaishi maisha gani yani?
Kwa sasa bado napanga, ila nishaga nunua ka kiwanja kapo kidogo tu, ila sijajenga.
Nako kwa kiwanja kuna mtu alikusaidia ama ulinunua kwa nguvu zako mwenyewe?
Hii kukusanya kusanya 200 200 hiyo, kawa nimepata kwa laki ngapi tatu. Kuna rafiki yangu mmoja ndo alikuja akajitokeza akanisaidia kwa laki moja tena nikaongezeka zikawa laki 4, nikawa nimekachukua kwa laki 4 yako kwa kiwanja.
Okay, sawa. Hapo unazungumza na Watanzania kutoka nchini Tanzania na wengine wako nje ya Tanzania, wengine wako mkoani Kagera na wako hapa Bukoba. Mtazamaji huyu namtizama anatokea Bukoba, maeneo ya Kashai, Mafumbo, na kama labda unaweza ukawa una chochote cha kumsaidia, kumchangia mawazo, chochote ulichonacho pia unaweza ukaandika hapo chini ya picha hii ili kuangalia mtazamo wako ukoje juu ya hili. Lakini pia Itabidi pia aseme mawasiliano yake, kwa sababu tunaamini sisi wa Tanzania ni wamoja na tusisubiri mtu aadhirike aende kuombaomba. Kama unavyoona jamaa hajataka kwenda kuombaomba, kufanyaje, kusimama kujipanga mstari misikitini wapi kuombaomba. Yeye ametaka mtu amsaidie ili aweze kukidhi mahitaji yake, kwa sababu tayari yeye ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi zake, kuendesha bodaboda, bajaji kama hivyo, lakini bajaji hana. Na labda pengine mheshimiwa, kama mtu atahitaji kukuchangia chochote kwa mawazo ama kwa kifedha, atumie njia gani kukupata?
Labda kwa namba yangu ya simu ni 07 53